Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vimezungumzwa huko mitandaoni kuhusiana na issue ya Harmonize baada tu ya kumvalisha pete. Ni kwamba watu wengi sana walikuwa wanasema kwamba amebadilisha dini. Sasa Mwijaku bwana amekuja na kuzungumza kitu baada ya kupata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari, akagusia swala hilo akidai kwamba bwana, kwa upande wa Harmonize issue ya kubadilisha dini haina ukweli wowote. Harmonize amedai kwamba issue ya kubadilisha dini haina ukweli wowote, kwa sababu ukiangalia kwa namna moja au nyingine ni kwamba huyu Harmonize hawezi kubadilisha dini, na hii imetokea mara tu baada ya ile shughuli ya kuvalishwa pete kwa Kajala na Harmonize, ambapo watu wengi sana wakahisi kwamba Harmonize amebadilisha dini, kwa sababu ukiangalia Harmonize amekuwa mpaka akionyesha ishara ya msalaba, na hicho ni kitendo ambacho alikifanya Harmonize mara tu baada ya Paula kuonekana pale katika ukumbini. Tunakumbuka kwamba Paula bwana aliingia ukumbini na ni kitu ambacho nadhani kilikuwa ni surprise kwa Kajala, hata kwa Harmonize mwenyewe. Watu wengi sana kiukweli hawakutarajia kwamba Paula naye angekuwa ni moja kati ya watu ambao wangekuwepo pale ukumbini, kwa sababu hakuwepo hapo awali na wala hakuwa na shamra shamra zozote kuhusiana na swala hilo, na watu wengi sana walikuwa wana ile feeling kwamba kuna uwezekano kwamba Paula bwana akawa hana mpango au hajapendezwa na mahusiano haya ya Kajala, yani mama yake Kajala na Harmonize, kwa sababu ukizingatia at that time ni kwamba Paula alikuwa na mahusiano na Rayvanny, na kwa namna moja au nyingine mahusiano hayo ya Paula na Rayvanny mpaka sasa hivi kama vile yamepoa sana. Hakuna shamra shamra tena kama ilivyokuwa hapo awali, lakini watu wanadai kwamba kuna uwezekano kwamba wawili hawa wakawa mahusiano yao yakawa yameisha, lakini still kwa upande wa acceptance au kukubali mahusiano ya mama yake na Harmonize, ni kwamba Paula watu walikuwa wanaona kama vile hakuridhia, lakini ndio maana hata katika sherehe pia watu wengi sana wale hawakutarajia kwamba Paula angekuwepo, lakini ikatokea tu kama surprise, Paula akaingia pale ghafla, kitu ambacho kilimfanya Kajala awe very emotional, akatoa machozi na Harmonize naye pia baada ya kumuona Paula naye pia amekuja katika tukio lile, tukamwona Harmonize naye pia akiwa amefanya ishara ya msalaba, kitu ambacho watu ndo wakanotice kwamba kutokea Harmonize aamue kurudiana na Kajala, kuna uwezekano kwamba akawa amebadilisha dini ili kurahisisha mambo, kumridhisha Kajala na kumhakikishia Kajala kwamba kuna uwezekano wa wawili hawa kufunga ndoa. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. So baada ya Harmonize kufanya ishara hiyo ya msalaba, hata leo pia tumekuletea update kwamba Harmonize alikuwa kama vile akiimba. Watu walikuwa wanasema kwamba kuna hii issue ambayo ilionekana kwamba Harmonize alikuwa akiimba nyimbo zile za tenzi za rohoni katika gari akiwa yuko na Kajala, kitu ambacho pia kimeonyesha kama vile ni moja kati ya ishara ambazo zinathibitisha kwamba Harmonize amebadilisha dini. Sasa Mwijaku yeye amezungumzia swala hilo na amesema kwamba yeye amefanya mazungumzo na Harmonize kwa muda wa takriban masaa 2 kuzungumzia swala hilo la kubadilisha dini, kitu ambacho Mwijaku amepinga na kudai kwamba Harmonize hawezi kubadilisha dini, japokuwa kuna hizo ishara ambazo watu wengi sana wamekuwa wakizinotice ni kwamba hazina ukweli wowote, na wala sio sababu ya kuonyesha kwamba kweli Harmonize amebadilisha dini. Yani hizo issue hazina ukweli wowote. Harmonize hajabadilisha dini na wala hana huo mpango, ila tu inavyoonekana ni kwamba ni vitu tu ambavyo anavifanya vya hapa na pale ambavyo anaviadapt kutoka kwa Kajala ambaye ni mpenzi wake wa sasa.
Mimi ndo nakwambia, mimi niko naye na kupinga, hajabadilisha dini Harmonize. Na
Ya, hiyo ndo issue ambayo ameizungumza Mwijaku amedai kwamba Harmonize hajabadilisha dini. Watu wamekuja kuweka maoni yao bwana kuhusiana na swala hilo, kwa sababu imekuwa ni topic ambayo imekuwa ni kidogo kwa namna moja au nyingine imekuwa very sensitive na kila mtu amekuwa akifuatilia kwa karibu. Huyu hapa anaitwa Amy Baby Drama amesema kwamba bwana basi wanaovaa hijabu au kanzu wote wamebadili dini. Of course huyu amekuja kutoa point ambayo ina make sense of course, kwa sababu ukiangalia ni kwamba Kama Harmonize kufanya ishara ya msalaba amebadilisha dini, basi watu wasichana ambao wanavaa hijabu, wasichana wa Kikristo ambao wanavaa hijabu, basi na wenyewe nao pia wamebadilisha dini, wamekuwa Waislamu. Au watu wanaovaa kanzu hata kama ni Wakristo na wenyewe nao pia je, wamebadilisha dini? Lakini ukiachana na hilo, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Ali Juma anasema kwamba bwana, wacha unafiki kijana Muislamu kufanya alama ya msalaba ni haramu. Ringo Rafaeli anasema bwana Mwijaku wewe unajua kila kitu cha wenzako, ameuliza hivyo. Jacqueline Busy anasema kwamba bwana, kiukweli kisha shida ya Watanzania nini? Ni nyinyi mliomfanya Hamo kuwa Muislamu. Okay, huyu amebananga bananga maneno. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Candy Defrina anasema kwamba bwana, mbona Diamond alivaa rosali? Hamkuongea bwana. Isha Platinumz anasema bwana, kwa hiyo Kajala Banzoka, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Fatuma Hamisi anasema bwana, kiukweli kufanya ishara ya msalaba ni dhambi. Hajabadilisha dini. Watu wengi wanamuonaga Mwijaku mlopokaji, ila anaongeaga ukweli wakati mwingine. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Hamedi Ahmad anasema kwamba bwana huyu mbona anauzalilisha Uislamu hivi, kufanya ishara ya msalaba ni haramu. Huyu vipi? Amesema hivyo. Kuna mtu mwingine anasema huyu hapa anaitwa Zu Saidi Tano anasema kwa kweli Hamisa kumbe he bwana okay. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba huyu hapa anaitwa Mamu Su anasema kwamba bwana Muislam safi anamjua au anaongea tu, halafu mtoto wa Okay, ngoja tuishie hapo. Kuna mtu hapa anaitwa Kelvin Nodi anasema kwamba bwana huyu alishachanganyikiwa. Bwana mambo hayo. Comment zimekuwa ni nyingi kweli kweli kuhusiana na hiyo mada. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana kumbe Kajala ni bazoka. Kuna mtu hapa anaitwa Singano Janet anasema bwana kila mtu ni sahihi kwenye, yuko sahihi kwenye imani yake. Okay, Idi Pesa anasema bwana yes, tupo sahihi, kwani dini inasemaje? Kuna mtu mwingine hapa amekuja anaitwa Regina 62 anasema bwana yani tuingie kwenu kivipi? Unataka kujaribu kusema nyie ndio mpo sahihi, wewe vipi bwana Mwijaku? Bwana, so hivyo ndo vitu ambavyo vimetokea baada ya Harmonize kuonekana katika sherehe ya kumvalisha pete Kajala, amepiga ishara ya msalaba, basi huku watu wakawa wameshaanza kuhisi kama vile Harmonize amebadilisha dini ili mradi tu apate nafasi ya kumuoa Kajala kiurahisi. Lakini wengine wamekuwa wakipinga swala hilo. So Mwijaku amekuja amelielezea akidai kwamba Harmonize hajabadilisha dini na wameshazungumzia hilo swala. Yeye amezungumza na Harmonize takriban masaa mawili kuhusiana na hiyo issue. So mambo kiukweli yamekuwa ni moto kweli kweli. Na tumeiangalia sana hii issue kwa karibu na tutazidi kuifuatilia kwa karibu zaidi tuweze kufahamu kwamba je, Harmonize kweli amebadilisha dini kufuata dini ya Kajala kwa lengo la kuhakikisha kwamba kurahisisha swala zima la ndoa kati yao baada ya kuvishana pete. Tutazidi kulifuatilia. Cha msingi zaidi, na wewe pia uwe karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na pia vile vile weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.